Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo.
Ninakuomba.
Mtu mmoja alijaribu kuonyesha tofauti kati ya moyo wa mshindi na moyo wa mwadhiriwa. Alisema hivi: ukiwa na moyo wa mwadhiriwa, unamtazama mtu na unamuuliza, ona vile umenitenda, ona vile umeniathiri vibaya. Bali ukiwa na moyo wa mshindi, unamtazama mtu na kusema hivi, ona vile Bwana Yesu amenitendea. Ukiwa na moyo wa mwadhiriwa, utakuwa unatamani sana kuusikia uongo ambao unakupendeza. Bali ukiwa na moyo wa mshindi, utakuwa unatamani kusikia ukweli, hata kama ukweli ni mchungu, uwe ni mchungu, hata kama shubiri, utatamani kuusikia. Ukiwa na moyo wa mwadhiriwa, utakuwa unawatazama watu na unaona wote wanakupiga, wote wanakuingilia, wote wanapigana nawe. Na kwa sababu hiyo unasema ya kwamba huwezi kuwa mshindi, huwezi kushinda. Bali ukiwa na moyo wa mshindi, utawatazama watu na kusema ya kwamba hata dunia yote ikikupiga utashinda. Moyo wa mwadhiriwa unatazama nje, bali moyo wa mshindi unatazama ndani. Moyo wa mwadhiriwa unatafuta vijisababu. Unasema ya kwamba sitafanya hivi kwa sababu hii na sababu hii. Yaani unatafuta sababu ya kuonyesha vile hutaweza kufanya jambo ambalo litakusaidia kufaulu. Bali ukiwa na moyo wa mshindi, utakuwa unatafuta njia. Unasema ya kwamba lazima kuwe na njia ili niweze kufanikiwa. Ukiwa na moyo wa mwadhiriwa, utakuwa kila wakati unajaribu kujilinda, unajitetea, na mwishowe unakufa moyo. Bali ukiwa na moyo wa mshindi, huo moyo utakutia moyo na utakuwa unapenda kufanya kazi. Ukiwa na moyo wa mwadhiriwa, utakuwa unakubali udhaifu wa kibinadamu. Unasema ya kwamba wanadamu wanadanganya, na kwa hivyo hata wewe utadanganya. Bali ukiwa na moyo wa mshindi, utakuwa unapigana na udhaifu wa kibinadamu. Utasema ni kweli mwanadamu ni mdhaifu na anaweza kudanganya, lakini wewe badala ya kudanganya utakuwa unapigana na uongo na unaamua ya kwamba utaufuata ukweli. Ukiwa na moyo wa mwadhiriwa, utakuwa unafikiri ya kwamba unavamiwa. Bali ukiwa na moyo wa mshindi, badala ya kuona watu wakikuvamia, utaona kana kwamba wanakusukuma ili ufanye mambo makuu hata zaidi. Ukiwa na moyo wa mwadhiriwa, utakuwa ukiwaambia watu wakuache. Unataka tu ukae ukiwa peke yako, wakuache ukae peke yako. Bali ukiwa na moyo wa mshindi, utakuwa unamtazama mtu ambaye anakufanya uhisi uchungu, lakini huyo mtu anakusaidia kuwa na nidhamu, na utamwambia hivi, endelea kuniboresha. Ukiwa na moyo wa mwadhiriwa, utakuwa ukiuona msukumo wa kutoka nje ukiwa na nguvu sana. Utakuwa ukisema, nitafanya hivi kwa sababu watu wote wanafanya hivi na wananisukuma nifanye hivi. Bali ukiwa na moyo wa mshindi, utakuwa ukiutazama msukumo wa kutoka ndani na unasema ya kwamba huo msukumo wa kutoka ndani ndio wa maana. Natumai ungependa kuwa na moyo wa mshindi na ungependa sana kuwa na mambo hayo ya moyo wa ushindi. Lakini swali ni je, Unastahili kufanya nini ili uwe na moyo huo wa mshindi? Unastahili kuwa na nia inayofaa. Uwe na nia ya kumuona Bwana Mungu akiwa upande wako, na akiwa upande wako wewe ni mshindi. Hakuna jambo ambalo litakupiga na kukushida. Wewe ni mshindi kwa sababu Bwana Mungu yuko katika upande wako. Neno la Mungu katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi mlango wa 8 kifungu cha 31 linasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wako, hakuna mtu ambaye ataweza kukupiga na kukushida. Ukiwa na nia inayofaa, utakuwa ukimtazama Mungu na kumuona akifanya kazi katika mambo yote ili kukupatia mema wewe unayempenda. Neno la Mungu katika waraka kwa Warumi mlango wa 8 kifungu cha 28 linasema, basi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Wewe mtoto wa Mungu umeitwa kwa kusudi la Bwana, na Bwana Mungu anafanya kazi katika mambo yote ili kukuletea mema. Kusudi aliyo nalo kuyahusu maisha yako litatimia. Na katika waraka kwa Warumi mlango wa 8 kifungu cha 37 neno linasema hivi: lakini katika mambo hayo yote tuna shida na zaidi ya kushida kwa yeye aliyetupenda. Ukiwa na nia inayofaa, utakuwa ukijiona mshindi katika mambo yote. Unajiona ya kwamba wewe utashinda na kuwa zaidi ya mshindi kwa sababu upo ndani ya Kristo. Kristo anayekupenda ndiye atakayekuwezesha kushinda. Ili kuwa na moyo wa mshindi, unastahili kuwa na nia inayofaa. Pamoja na hayo, unastahili kuwa na imani. Ukiwa na imani, utakuwa ukilitii neno la Mungu, utakuwa mtiifu kwa neno la Mungu. Utakuwa kila wakati unataka kumtukuza Mungu. Maisha yako yote yatakuwa ni kwa utukufu wa Bwana. Utakuwa unamtukuza Bwana Mungu. Na tena ukiwa na imani, utakuwa unamtumaini Bwana ili kusudi alilo nalo kuyahusu maisha yako liweze kutimia. Utakuwa ukimtumaini Bwana Mungu katika mambo yote. Na pamoja na kuwa na nia inayofaa na kuwa na imani, unastahili kuwa na Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu awe anakaa ndani yako na awe ndiye anayekuongoza. Roho Mtakatifu anapokuongoza, anakuwezesha kuwa na kiasi. Hata mambo mabaya yakitendeka katika maisha yako, wewe utaendelea kumtukuza Mungu, utazifuata njia za Mungu, utaendelea kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na tena Roho Mtakatifu anakutia nguvu, anakuwezesha kuyafanya mambo unayostahili kuyafanya ili uweze kushinda. Roho Mtakatifu atakupa nguvu hata changamoto zikija hazitakumaliza. Badala ya kuangamia, utafanikiwa hata zaidi. Kunayo hadithi ya punda aliyeanguka katika shimo. Watu walikuwa wamechimba shimo, na punda alipokuwa akitembea alianguka katika shimo hilo. Watu kutazama na kuona ya kwamba punda ameanguka katika shimo, wakashindwa watafanya nini. Shimo lilikuwa lenye kina kirefu na hawangeweza kumtoa huyo punda kutoka kwenye hilo shimo. Watu wakawa wanawaza na kuwazua, wakijiuliza watafanya nini. Na walipokuwa wakiwaza, wakasema ya kwamba mnyama mwingine kama ng'ombe au mbuzi au kondoo anaweza kuanguka katika hilo shimo na kuangamia. Wakaendelea kuwaza na wakasema ya kwamba hata mmoja wao anaweza kuanguka katika hilo shimo, na akiangukia wanyama ambao wamemtangulia, na wengine wao waweza kuwa ni wanyama wabaya, wanyama wakali, wanaweza kumuumiza na hata kumuangamiza. Watu baada ya kuwaza sana, wakaamua ya kwamba kile ambacho watafanya ni kumzika huyo punda, yaani wazike shimo, na wakifanya hivyo wamzike hata punda. Watu wakachukua vyombo vya kazi, wakatupa udongo kwenye shimo. Wakaendelea kufanya kazi hiyo. Kazi ikawa gumu, wakachoka, lakini wakajipa moyo, wakaendelea, wakatupa udongo kwenye shimo. Na baada ya kufanya kazi hiyo kwa muda mrefu, wakaliona jambo ambalo liliwafanya wapigwe na butwa. Wakauona mgongo wa punda na kichwa chake. Kutazama vizuri, huku wakiwa wamepigwa na mshangao, wakaona he, he, huyu ni yule punda, yule punda ambaye tumekuwa tukimzika ndiye huyu. Wakaulizana, he, ni muujiza gani umetendeka na kumuinua punda? Huku wakiwa wamechanganyikiwa, wakaamua kuendelea kutupa udongo kwenye shimo ili kulizika shimo. Walipomwagia punda udongo, wakaona punda amejitikisa, udongo umeanguka chini, naye punda amerukaruka na kuukanyanga huo udongo. Wakaendelea kutupa udongo, naye punda akaendelea kujitikisa, na udongo unapoanguka chini, punda anasimama juu yake. Watu wakaendelea kutupa udongo kwenye shimo, na mwishowe punda akatoka kwenye shimo. Yaani udongo uliokusudiwa kumzika punda ukageuka ukawa udongo wa kumtoa punda kwenye shimo. Changamoto zikiwa kama udongo uliokusudiwa kukuzika zitakuja katika maisha, hutaweza kuzizuia. Changamoto lazima zitakuja, lakini ukiwa na moyo wa mshindi, badala ya hizo changamoto kukuangamiza, utazitumia na utajifunza, na badala ya kuangamia utapata maarifa, utapata nguvu hata zaidi, na utafanikiwa hata zaidi. Tunajua ya kwamba mawimbi baharini yanaweza kuwa hatari sana. Tumeyaona yakizamisha meli na tumeyaona yakiangamiza watu wengi. Lakini kunao mchezo ambao unaitwa surfing kwa kimombo. Katika mchezo huo, watu huwa wanacheza na mawimbi baharini. Badala ya kuona mawimbi yakiwa hatari, wao wanacheza na hayo mawimbi, wanabebwa na hayo mawimbi, na badala ya kuangamizwa wanakuwa washindi na wanatunzwa, wanapewa zawadi. Moyo wa mshindi unamfanya mtu kuona mawimbi yakiwa kitu ambacho kinaweza kumsaidia kufanikiwa katika maisha. Huna uwezo wa kuyadhibiti mambo yanayokupata, bali unaweza kuamua vile utafanya yakitendeka. Ili kuwa na moyo wa mshindi, unahitaji kuwa na nia inayofaa, uwe mwenye imani na uwe na Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo ni lazima kwanza umwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako. Ni ombi langu ya kwamba utakuwa na moyo wa mshindi. Bwana akubariki. Shalom.